Mzee wangu akaanza kugonjeka kichwa, anaanza kuenda huko kwa barabara, anatoa manguo
Unamaanisha ile kama Mungu anisamee usisikie vibaya kugoroka.
Ya kuguruka, wenda wazimu sasa, wenda wazimu hiyo men alikuwa ameajiliwa. Mimi sasa ndio nikakuja kupata mtoto wa pili, sijui nijua hiyo stress za watoto wawili, matumizi ni mingi, ndio akagonjekanga siku ya kwanza.
Kai.
Nilikuwa na mtoto wangapi?
Wa pili.
Wa pili, kijana. Hey, wacha nikwambie, maisha ikakuwa tena mgumu. Amegonjeka na bado nampenda.
Anagonjeka aje sasa? Ilianza aje?
Sasa ilianza nayo.
Eh.
Niligonjeka nilikuwa mtu mzima. Akuwa na miaka 17, juu 18 hapo alikuwa mtu mzima, so alikuwa mtu alikuwa na ID. Nikamuuliza kuliendaje ukagonjeka? Akaniambia hapana, mimi sijui venye kulia, juu mimi naweza tu kugonjeka tu hivyo.
Kulienda.
Sasa nikamuuliza, na mbona huku niambia tukioana nijue wawili watatu ni mimi chakula, ni mimi dawa, kila kitu ni mimi, hadi nashindwa kupeleka mtoto shule.
Shule.
Na sasa mimi nikaachia bwanangu mtoto. Na alikuwa mgonjwa, lakini alikuwa hakuwa mgonjwa sasa kama hakuwa worse, yani hakuwa serious. Nikamwachia mtoto nikaenda kibarua. Kuja kutoka nyumbani hakuna mtoto jioni.
Ah.
Nikamuuliza aka baba Shiko, mtu baba Shiko, aka wapi mtoto? Akaniambia mtoto mimi sijui kwenye yako. Wakati mwingine hata anaweza gonjeka apotee one week.
Kai.
Anapotea one week. Kuna siku alipotea one week. Alipopotea one week, nikamtafuta, nikaomba Mungu wangu amlete. Uzuri alionekana na huko kwa mashambani na huko chini mashambani na ukiendelea
Huko. Warm welcome to today's episode of Beer Talk Unit is always about to tell, to inspire. Do you imagine getting married to someone and if it's so in some way they run mad? As in umeamka na mtu amefia tu. I want us to listen to the story of Mary, tujue how things are going on in her life, ndio tuweze kuelewa. Habari ya leo?
Njema sana.
Kwa salama? Pia mi niko poa, naitwa Mercy. Huwa naweza kuketi chini na watu nisikize story yao, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti, na kupitia story yako mtu anaweza akajifunza, maana pia wewe najua umejifunza kwa yote yenye umepitia kwa maisha. Sasa kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Mi naitwa Mary Wanjiru Gitonga.
Okay. Mary, life yako inaanzia wapi?
Life yangu inaanzia utotoni. Nikazaliwa na mamangu na babangu, wakanilea, nikakuwa mtu, nikafikisha umri wa kwenda shule, nikaenda primary. Maisha ya primary haikuwa mbaya vile. Wamenisomesha primary, tulikuwa watoto wengine tumezaliwa pamoja na wao. Nikamaliza primary, nikaenda high school. Saa kwenda high school, maisha ikakuwa tatizo, ikakuwa na matatizo matatizo. Nilikuwa nasoma, nafukuzwa. Ikakuwa hivyo, tulikuwa wengi kwetu, tulikuwa wengi wenye walikuwa wanasoma. Sasa ikakuwa hivyo shida shida hadi nikamaliza form 4. Saa kumaliza form 4 nikakaa nyumbani, tukakaa na wazazi wangu kutafuta pesa ya kwenda college. Tukatafuta na wao nikawasaidia kidogo kidogo, vibarua hivi pale na leo hapa na pale, tukapata pesa, nikaenda college, nikasomea upishi, catering full time, kafanya catering full time. Kumaliza ndio kumaliza hiyo kusomea catering, Ndio nikapata kazi kibarua.
Mm. Mm.
Nikafanya kibarua kibarua hivyo hivyo hadi ndio nikafanya nikasaidia mama wazazi wangu kidogo kidogo kulea wengine juu kuna wengine walikuwa nyuma yangu, nikasaidia kidogo kuwalealea hata wao angalau maisha yao iwe mzuri mzuri kidogo.
Mm. Mhm.
Kutoka sasa kibarua nilikuwa sikuwa nimepata kibarua ati yani kuna pesa vile, ilikuwa pesa kidogo tu.
Mhm. Yeah. Mhm.
Hata mara mingi ilikuwa matumizi tu yangu juu ni mimi ni msichana, sasa nilikuwa nahitaji mambo yangu.
Kwa hivyo ilikuwa at least inakushikilia kwa mahitaji yako.
Ilikuwa inanishikilia kwa mahitaji yangu.
Mhm.
Sasa kukaenda hivyo ndio tena kazi ni kama kazi ikaenda hivyo ikaenda hivyo ikaisha kwenye nilikuwa nafanya kibarua.
Mhm. Yeah.
Sasa kazi ikiisha, nikatafuta pengine.
Mm. Haya. Ehe. Ulikuwa na bahati ya vibarua.
Nikatafuta pengine nikapata tena, nikaendelea bado.
Mhm. Mhm.
Ndio siku moja kukakuwa na customer.
Mm. Mhm.
Akakuja akaniambia nimservie, nikamserve.
Mm.
Ndio sasa akaniuliza maswali ama ningepanda alikuwa kijana, wakati huo alikuwa kijana.
Mhm.
Akaniuliza ama tunaweza pendana.
Haya. Ehe.
Nikamwambia nipee muda.
Mm.
Sasa
Kawaida yetu lazima huwezi jibu tu mbio mbio ati unarukia wasikuone pia uko na haja sana. Ehe.
nikamwambia anipee muda nifikirie kwanza na nimsome kwanza.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa alikuwa anakuja kila saa hapo kwa hiyo hoteli, anakuja kwa chai hivyo chakula.
Mhm.
Ndio sasa nikaona si mbaya kumtamaa kuhusu tabia nini, nikaona si mbaya, nikamwambia saa nimekubali.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio tukapendana. Kupendana na yeye,
Yeah.
yeye kazi yake ilikuwa tayari kibarua tu huko huko tu town.
Oh. Mhm. Mhm.
Sasa tukaendelea na vibarua zetu tukiwa na yeye hivyo hivyo tukaoana.
Mm.
Kuoana maisha ya tukiwa wawili haikuwa mbaya, tulikuwa tunasaidiana juu yeye anapata kakitu, mimi napata kakitu.
Mnaongezea, mnashikanisha.
Sasa tulikuwa tunashikania.
Mm.
Ikakuwa kuoana ndio nikapata mimba.
Mm.
Hiyo mimba ikanisumbua sana.
Eh.
Ikanisumbua mpaka nikaacha kazi.
Uwi. Mhm.
Sasa kuacha kazi ndio nikakaa kwa nyumba.
Mm.
Sasa na yeye bwanangu akaanza yeye anaenda peke yake vibarua.
Ukakuwa sasa we ni bibi wa kukaa kwa nyumba.
Sasa mimi nikakuwa kama housewife.
Okay.
Sasa kukaa kwa nyumba ndio bwanangu na hivyo vibarua ikaanza kwenye alikuwa amefanya kibarua ikakuwa ni kama hakuna amefuna yeye, sasa akaambiwa ni kama alifutwa tu.
Mm. Mhm. Mhm. Eh, eh.
Sasa maisha ikaanza kuwa ngumu.
Mm.
Mimba, niko na mimba, bwanangu amefutwa kazi. Yaani maisha ya town unajua ni kila saa ni pesa.
Na venye mtu akiwa na mimba anakuanga na mahitaji mingi ya chakula tu, chakula tuzuri, yani hivyo.
Matunda nini, kwenda clinic, nikakuwa shida.
Mm, mm. Yeah.
Sasa akaniambia atutaenda kwao Gishagi, anipeleke.
Mm. Mm.
Sasa nikasema juu hapa hakuna otherwise, twende Gishagi.
Mm. Kishagi.
Kwenda Gishagi huko nako hakuna vibarua ati kama huku town, ati ya pesa pesa yani mzuri mzuri.
Mm. Mhm.
Huko pesa ni kidogo na matumizi ni mingi juu saa mkienda pahali mkiwa wageni, mkianzia saa life ni hard.
Yeah. Mm. Mm.
Unaanza kuwa ngumu sasa, ndio mzoee muone kama mmezoea.
Yeah.
Sasa tukakuwa na mashida bado, tukiwa tu bado huko Gishagi juu hakuna vibarua, hawatujui, ni watu wao tu watu wao ndio walikuwa wanafanya nini, wanamjua.
Mm. Mm. Mhm.
Na mimi hata kama walikuwa wananijua, si ati mimi sijalelewa huko, sasa ati wanijui sana. Mimi nimekuja tu huko, nimelelewa huko, sijui kuchuna majani, saa ni shida.
Mm. Mhm. Ni shida. Majani nasikianga iko na formula ya kuchuna.
Kuchuna ambayo inatupwa. Sasa mimi sikuwa najua kuchuna majani.
Mm.
Sasa kaanza kunifunza, kunifunza, kunifunza.
Mm. Mm. Mhm.
Tukiwa tu harakati za kunifunza funza kuchuna majani, ndio nikazaa katoto kasichana.
Haya.
Tukabarikiwa na kasichana. Kubarikiwa na kasichana. Sasa tena hakuna kwenda kuchuna majani, sasa anaenda kuchuna peke yake.
Juu uko na mimba tena.
Na kazi ya huko ni piece work. Ukichuna majani mingi ndio unapata pesa. Ukichuna kidogo hakuna pesa. Inaitwa piece work. Sasa mzee wangu na yeye akichuna majani, yani huko hata majani kila unajua kwa kazi iko tofauti. Saa hiyo majani kuchuna inataka uwe na speed. Usiwe una speed au wewe unachuna polepole utapata kitu. Juu magari zinakuja huko once ama mara mbili. Haya. Sasa yeye akaendelea hivyo kuchuna kuchuna kuchuna, ndio mtoto nikazaa mtoto nikamlea nikamlea, akifikisha miezi 2, kikapu nikachukua tena.
Kai.
Miezi 2.
Sasa hiyo uko na watoto wawili wadogo.
Sasa hizo niko na sasa katoto kasichana nimezaa kamefikisha miezi 2.
Okay.
Sasa ndio nikaanza kuchuna majani akiwa na miezi 2.
Oh, uko na mmoja bado.
Eh, kasichana. Sasa nikaingia kwa majani kakiwa na miezi 2. Na huko kwa majani ni kuna baridi, mvua kabisa.
Nasikianga kuna baridi.
Sasa lazima uache mtoto nguo za baridi. Sasa hata siko na manguo. Unaona mtu anakumebi anakuhurumia, unajua unaweza kuwa na tajiri hapo kwa neighbor nakuhurumia na kupee nguo.
Anaona huyu mama anahitaji.
Eh, sana nipee tu nguo wa mtoto. Sasa tukakaa tukalea huyo mtoto. Harakati za kukaa na mtoto huyo msichana, nikapata mimba ingine ya kijana. Eh? Kupata mimba ingine ya kijana, bado mashida inaendelea kabisa.
Na nyinyi wote na mzee mnafanya kazi ya majani.
Kazi moja majani. Hey, kakazi maisha ikakuwa ngumu kabisa. Sasa nilipopata mtoto wangu wa pili, mzee wangu sikuwa najua anakuanga na shida ya kichwa.
Ati shida ya kichwa.
Eh, shida ya kichwa. Sikuwa najua. Juu hata akinioa alikuwa anakaa huko Thika. Mimi kulikuwa tunakaa naye huko Thika. Kumbe kwenye alikuwa anakaa, hata kwenye anafanya kazi, alikuwa anameza dawa jioni kama sijui. Anamezea kwa kazi kwenye alikuwa ameajiliwa.
Kwa kazi.
Mimi sasa ndio nikakuja kupata mtoto wa pili, sijui nijua hiyo stress za watoto wawili. Matumizi ni mingi. Ndio akagonjekanga siku ya kwanza.
Kai.
Nilikuwa na mtoto wangapi?
Wa pili.
Wa pili, kijana. Hey, wacha nikwambie, maisha ikakuwa tena mgumu. Amegonjeka na bado nampenda.
Anagonjeka aje sasa? Ilianza aje?
Sasa ilianza nilipobarikiwa na mtoto wa pili, kijana. Hata hakuwa amefikisha wiki mzima, wiki moja huyo mtoto. Mzee wangu akaanza kugonjeka kichwa, anaanza kuenda huko kwa barabara, anatoa manguo.
Unamaanisha ile kama Mungu anisamee usisikie vibaya kugoroka?
Ya kuguruka, wenda wazimu sasa, wenda wazimu hiyo mental.
Kai.
Mental illness. Sasa kaanza kutoa manguo huko, siko najua. Kukaakaa ndio nikashindwa ni nini.
Ni nini inafanyikia mzee?
Haya, sasa juu nilikuwa nampenda, mimi sikumuacha. Juu hata ningemwacha na juu alikuwa amenifunza hiyo kosi ya kuchuna majani, alikuwa anachuna majani mingi hata kumuliko. So ningemwacha nikae na watoto wangu wawili na nile. Lakini juu nilikuwa nataka kuwa na familia kama mamangu na nilikuwa nataka kupenda mzee wangu sana, sikumuacha. Sasa hata watu wao wakaanza kutaka kumsaidia. Mama hana baba, ako na mama tu. Hata mama yake akaanza kunidharau. Kwa nini nimetoka town, nimeolewa nikakuja Gishagi? Kwa nini nazaazaa hapo? Sasa akaanza kama kunidharau hivyo na watu wao. Lakini juu nilikuwa napenda kijana wake, mimi sikumwambia chochote. Niambia tu Mungu wewe nifunge mdomo. Unajua binadamu ni mnawe anaweza kasirika tu si mtu. But mimi nikamwambia Mungu anifunge mdomo juu huyu kijana wake nampenda, sitashindania na watu wao mafamilia yake. Nitamchukua, Mungu anisaidie nimchukue, nisaidie, niombe Mungu amponye. Sasa ndio tukaenda hospitali Mathare. Kwenda Mathare Akapewa madawa. Kupewa madawa ndio sasa akapona kidogo. Tukakaa chini na yeye kama mzee na bi, tukaanza kuongea.
Uelewe ni nini?
Nikamuuliza, bwanangu, nini ilifanyika ndio ukaanza kugonjeka hivi? Akaniambia, mimi ugonjwa wangu sikuzaliwa nayo. Niligonjeka nilikuwa mtu mzima. Akuwa na miaka 17, juu 18 hapo alikuwa mtu mzima, so alikuwa na ID. Nikamuuliza kuliendaje ukagonjeka? Akaniambia hapana, mimi sijui venye kulia, juu mimi naweza tu kugonjeka tu hivyo.
Kulienda.
Sasa nikamuuliza, na mbona hukuniambia tukioana nijue hali yako? Akaniambia hapana, singekueleza juu nilikuwa nakupenda hata mimi na nilikuwa nataka kukuwin uwe bibi yangu.
Yeah.
Bibi yangu. Nikamwambia hakuna shida, siwezi kuchukia juu ya ugonjwa.
Oh.
Haya, hao mashemeji wangu wanakaa huko, tunakaa na wao huko, wengine hawako nataka bwanangu, ni kama hawako nataka bwanangu aoe. Juu kila saa
Wanakuingilia.
wananiingililia kila saa, wananiingililia, wananiingililia mpaka inafika pahali nafikia kana nachukua manguo zangu na watoto nitoro, lakini nashindwa nitorokea wapi?
Toroka.
Juu watoto wa wazazi wangu sio ati venye wamejiweza sana, ati wanaweza rudi kwetu na watoto wanisaidie.
Na at least hapo unafanya kibarua ya majani.
Na hapa at least nafanya kibarua ya majani. Haya, sasa nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo mpaka akapona kidogo. Kupona pona, tukaendelea tu na maisha yetu pole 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 pole. Kuendelea na maisha yetu pole pole, bado tunaendelea tu kung'ang'ana na maisha. Nikapata mimba ingine ya tatu.
Ehe.
Haya, sasa mimba ingine ya tatu nikapata kasichana.
Kwa hivyo wakati anatumia dawa yuko sawa tu.
Senye anatumia dawa ako sawa kama wanaume wao wengine, kazi yake iko sawa. Hata hao watu wao, yani watu wa familia yao wengine wao wamama wananiulizanga, huyu kijana wetu kama ako hivi mgonjwa hivi, kazi ya kitanda anaweza?
Aya.
Na mimi nawaambia, watoto mimi nazaanga, si wote wanafanana na familia hii yao. Hata kwenye hakuna mwenye familia anafanana na familia yangu kwenye nimetoka.
Ni wa hapa tu.
Yaani kwenye wanachukuanga kwa ni sura tu ya mama yao hiyo weusi, na juu babake ni mweupe, saa wengine wanakuwa weupe, lakini hiyo sura zao ni za wa kwao. Yaani wanachukua tu kala tu ya mama yao weusi. Sasa wananiuliza anajua kazi ya kitanda? Wao kwao hata ndugu zao wengine wananiuliza hivyo. Mimi nawaambia yeye kazi ya kitanda kulima, anajua kulima kabisa kama wanaume wengine, na siwezi muacha juu kazi anajua, kazi anajua.
Kabisa. Anajua.
Haya, isipokuwa saa hii tatizo ya kugonjeka, na hakuna mtu hawezi kugonjeka. Juu hata kama mimi ningekuwa juu hata kama mimi ningekuwa nimegonjeka hiyo kichwa, hiyo kuguruka, si wangekuwa hata angekuwa ananisaidia.
Ugonjwa inaweza pata kila mtu.
Maybe again, maybe hatujui, Mungu ndiye anajua kama angekuwa na mimi ama angekuwa
Amekutoa.
amenitoa kwake kwa boma yake. Sasa wananiuliza hizo maswali, nawaambia mimi mzee wangu ni mzuri, ni mzuri, siwezi muacha, na anipenda na mimi nampenda, tunapendana.
Mzuri. Nampenda.
Sasa mimi tukaenda hivyo tu sana, ndio nikabalikuwa na kasichana, katoka kasichana. Ndio sawa akaanza kusema kwani yani hata wengine wanasema si watoto wake. Juu hiyo shida yake ya kichwa, kunafika wakati hata hafanyi kazi. Mimi nina kibarua peke yangu. Huyo mtu na huyu bwanangu nafanya kibarua, nasomesha mtoto. Juu saa hii mtoto wa kwanza ako shule, mtoto wa pili akaingia bado, saa watatu hakuwa ameingia. Unaona sasa tulikuwa sasa kulikuwa na wawili nyumbani. Sasa yeye wa kwanza ndiye alikuwa ameingia shule. Sasa na huko shule huko kwenye sasa nimeolewa, mashule wanalipwa. Zinalipwa, unalipwa shule, unalipa shule. Na si bei rahisi, ni bei ghali na ni ya serikali. Wanalipa pesa. Sasa mpaka unashindwa na kulipa shule na ni ya serikali na ni primary yani.
Na hainanga mahitaji mingi.
Inanishinda. Inanishinda mimi juu wakati na mzee wangu amegonjeka, niko na watoto wawili watatu, ni mimi chakula, ni mimi dawa, kila kitu ni mimi, hadi nashindwa kupeleka mtoto shule, anakaa nyumbani.
Shule.
Sasa ndio sasa nikaona Ama nihame kwa hiyo boma.
Utoke kabisa na watoto.
Nitoke kabisa na watoto. Juu huyo mtu huwezi mwachia watoto. Unajua mtu akiwa na shida ya kichwa, hata afanye hasara, serikali haiwezi muuliza. Lakini sasa nikaona swali yenye nilipea wakati wa kwanza kaniambia alikuwa anataka kuwa mtu mzima.
Ati akiwa na miaka 17.
Kwa hivyo hawezi, inaweza tibika na apone. Ndio nikamuuliza maswali bwana, nikamuuliza ama alikuwa anakunywa bangi kitambo. Ndio akaniambia hapana, mimi sijui venye bangi inakaa.
Inakaa.
Inakaa, mimi niko nataka tu hivyo pap. Sasa nikavumilia sana, nikavumilia tu, navumilia tu, navumilia.
Saa hiyo familia ikushiki mkono.
Familia hata hataki kuniona, mama yake hataki kuniona. Nazaa tu kama panya. Kila saa ni kuzaa, kuzaa. Ananiuliza kwani wewe hauwezi jipanga? Maybe unaweza jipanga saa hizi, sisi wanawake tunakuwa different. Unaweza jipanga ujipate tu na mimba. Umejipanga lakini umepata Mimba.
Mimba.
Kuna damu zingine zinakataa hizo madawa ama mashindano. Sasa mimi sijui kama yangu ilikuwa imekataa mashindano ama ilikuwa imekataa dawa. Sikujua juu nilikuwa najipanga lakini nakuta niko na Nikasema maybe ni mpango ya Mungu.
Na mimba.
Wenye walikuwa wanamchukulia yeye hawezi pata bibi na familia, maybe ni Mungu anataka kuwaonyesha.
Kuwaonyesha.
Nikasema siwezi blame Mungu juu watoto kuna wako na pesa na hawana watoto. Mimi Mungu amenipeleka na watoto ndio mzuri. Ni mzuri.
Mzuri.
Sasa tukaanza sasa kukaa tena, maisha inaenda ngumu, inaenda ngumu, inaenda ngumu. Hadi nikazaa mtoto mwingine wa nne kijana.
Kai, Mary, ehe.
Sasa unaona? Nikazaa kijana mwingine wa nne.
Wa nne.
Wa nne. Sasa bado mama yake ananiuliza, wewe na wewe hapa umekuja kuzaa tu. Sasa mimi siko namuongelesha. Juu hujui unajipanga lakini unapata tu umepata mtoto. Sasa nikasema sasa mimi natumianga family planning, nitafanya family planning gani? Alafu saa hiyo wakati kulikuwa na family planning, unaenda ukienda kwa hospitali unalipa.
Oh.
Unalipa. Family planning unalipa. Maybe wakati imefika wakati wa kwenda family planning, sina hiyo pesa. Na huyu mzee wangu hiyo usiku ananihitaji. Unaona? Akikuhitaji na hujaja family planning, mimi inafanya inakuja kama imeingia ka. Unaona? Huwezi jiepusha. Sasa tukazaa mtoto wa nne wa kijana. Sasa wazazi wangu wenye wamenizaa ndio wakasema watachukua mtoto wangu wa kwanza.
Waangalie.
Waniangalie, wanisaidie kulea, kusomesha.
Kulea.
Juu sasa amesoma, amesoma, amesoma primary sasa. Na hiyo mashida tuko nayo tu hivyo hivyo. Akasoma, akamaliza grade 9. Akapita. Sikuwa na uwezo. Juu hiyo wakati mtoto wangu alimaliza grade 9, mzee wangu aligonjeka tena. Na ilikuwa worse. Very worse. Juu sasa singepata pesa ya kupeleka mtoto high school, hata kama ni day school, singepata pesa. Sasa nikakaa na mtoto wangu. Ndio mamangu akasema, ai, huyu mtoto venye ako mwelevu. Acha nimchukue nijaribu kama nitamsomesha kidogo.
Kidogo.
Wakamchukua na wakaagana na babangu, ndio wakamsomesha, wakampeleka saa shule. Kumpeleka shule, mi bado nikiwa tu kwa majani. Nimelea saa kakatoto kadogo. Naenda kibarua mbali mbali, majani unajua kwetu majani ni inakatangwa. Kuna msimu wa kukata majani. Mtoto wangu huyo wa mwisho kijana ndio mamangu. Sasa wachukua mtoto wangu wa kwanza msichana amsomeshe. Wakamchukua. Bado hata wao hawana ati wako na hiyo pesa.
Hawana hiyo uwezo lakini at least wanataka wakusaidie.
Wako na huruma ya Mungu, Mungu amewaingia, wako na huruma, wanataka kusaidia watoto wangu waso. Huyu mtoto wangu hata asipotelee.
Ile huruma ya mzazi.
Sasa ndio wakachukua mtoto wakaanza kusomesha. Bado hata wao wanang'ang'ana tu, lakini mtoto wanafukuzwa shule. Hata hizi nikikwambia ako na wiki sijui 3 nyumbani. Hayuko shule. Hakuna pesa hata wao saa hizi kumekauka. Ndio wananiambia kumekauka. Mimi nikasema tukaagana tutafute mtu kidogo kidogo, hata mimi sasa niwasaidie tu arudi shule. Saizi ako nyumba, mtoto wangu ako nyumbani, amefukuzwa school fees. Haya.
Sasa huyu nikaenda kibarua huko saa nikamwambia nakaa Gishagi.
Ukabaki na hawa watatu, mmoja ako na akina mama.
Nikabaki na watatu, mtoto wako na mama na dad. Sasa mimi kukaa Ushagi nikapata kibarua. Kuna kwetu kuna milima. Kuna milima hivi, milima kabisa.
Murang'a, Murang'a kuna milima.
Sasa mimi nilikuwa nimeenda ng'ambo, wacha hii ng'ambo sasa upande mlima ushuke tena, upande tena ushuke. Sasa mimi nilikuwa kama ng'ambo ya tatu kibarua juu majani hakukua hiyo wakati. Sasa mimi nikaachia bwanangu mtoto. Na alikuwa mgonjwa, lakini alikuwa hakuwa mgonjwa sasa kama hakuwa worse, yani hakuwa serious. Nikamwachia mtoto nikaenda kibarua. Kutoka nyumbani hakuna mtoto jioni. Nikamuuliza baba Shiko, mtu baba Shiko, aka wapi mtoto? Akaniambia mtoto mimi sijui kwenye yako. Wacha nikwambie, maombi inasaidianga. Mimi kila saa naambianga tu familia yangu na watu na wazazi wangu waishi na waende na hiyo roho ya huruma hiyo Mungu amewapea. Nikaanza kutafuta mtoto wangu jioni jioni jioni, sema kumekuwa baka kumekuwa na giza, sioni mtoto. Sasa ndio nikakutana na mama mwingine rafiki, akaniambia unatafuta nani mtoto wako? Walikuwa na baba Shiko kwa majani yenye mrefu. Kwetu kuna majani mara mbili, kuna mrefu na kuna ndogo. Ndio akaniambia ati umetafuta mtoto na umuoni, walikuwa na mzee wako. Na mimi nauliza mzee wangu mtoto kwa wapi, ananiambia hajui mtoto wako ni yako, alimwacha sijui na huko. Yaani unajua sasa mtu akiwa mental illness hakuna kitu anaweza kuambia.
Hajui vitu.
Nikamwambia sasa mtoto akienda huko na huko kutafuta, nenda huko kutafuta sijui kwenye mtoto wako, usinisumbue sijui nini, maneno mingi. Huyo mama kaniambia mtoto wako alitupwa na huko kwa majani.
Kai.
Tukachukuana na huyu mtoto wangu wa pili kijana. Na huyu sasa tunaona kwa watatu. Nikaacha kale katatu nyumbani, tukachukua na huyu wa pili kijana, tukaenda kumtafuta mtoto. Kwenda kuona mtoto, akakuta ameshachukua na huyo mama hapo neighbor. Ako kwake. Ndio sasa akaniambia huyu mtoto wako ni mtoto kwa majani ndani. Mzee alimchukua kana akamchukua kwa majani.
Kwa majani.
Kwa majani na akamwacha. Kumwacha ndio sasa nikamwambia Mungu akubariki, nimefurahia umechukua mtoto wangu kwa muangalia mzuri na asanti. Sikakuja kutembea siku moja kwa mamangu. Kumletea kukuja kwa mamangu kumletea kutembea. Nikampea ka story venye mtoto wangu amefanya, mzee wangu anafanya kutupa mtoto.
Mtoto.
Mamangu hata hakusubiri. Aliniambia mtoto huyu mtoto wacha nikae naye.
Na yeye.
Wacha tukae huko hata kama sina pesa hiyo mingi ya matumizi, nikae na yeye angalau uweze kuenda venye ulikuwa unaenda kibarua ndio uweze kulea hawa. Sasa nikamwachia mama yangu wa mtoto mdogo ule sasa last born. Kumwachia ndiye akakaa na yeye, anakaa na yeye. Sasa kukaa na yeye bwanangu, kuna wakati inafika hataki kazi. Unajua watu wako na shida ya kichwa. Kuna wakati unafika wakati wa hawataki kazi. Una wakati ukimwambia hata na kukoromokea. Yaani hataki mambo mingi, anataka tu kukaa kukula tu. Sasa mimi inanibidi niende kibarua. Nikienda kibarua napata pesa kidogo nagawana, hata haitoshi. Pesa ni kidogo haitoshi. Juu huyu mzee nimnunulie dawa, chakula. Na watoto niko nao wawili wako shule huko primary, na primary kwetu huko kwetu primary tunalipa school fees tunalipa. Saa hizi hata tuliambiwa tulikuwa nilikuwa nimepewa warning ni wamanipee nini, wamanipee wiki moja huyo headmistress atawafukuza shule juu ya school fees. Sijui nitafanya nini. Sijui nifanye nini? Sijui nifanye nini. Juu mimi kazi ni kibarua tu.
Ngoja kwanza, vile sasa ulirudi na hawa watoto, ulipeana hawa watoto wawili.
Kibarua.
Ukarudi kufanya nini sasa ushago?
Bado kuchuna majani na kibarua.
Ukaendelea tu.
Nikaendelea tu na hiyo maisha ya kibarua. Kuchuna majani.
Na maybe kwingine hakunanga majani, haimei, inamea, yani kuna msimu kuna majani, kuna msimu hakuna majani.
Mm. Mm.
Unapata kibarua ya kulima shamba hivyo, mara nyingine haupati, unakaa tu hivyo kwa nyumba, hakuna pesa.
Mm. Mhm.
Sasa ndo sana naendelea na hiyo kibarua, kununulia mtoto wangu dawa, kupikiwa, kununua chakula.
Mhm.
Mzee wangu saizi hafanyi kazi,
Bado anakunywa dawa?
bado anakunywa dawa.
Mm.
Hafanyi kazi, kazi imemshinda, sijui kwa nini.
Mhm.
Sijui nini inaendelea, lakini naomba tu Mungu tu tatenda jambo.
Na vile mlienda Mathare sasa walisema ama Mathare huwa hawatibu, hawaangalii mtu vizuri, wanampea tu dawa.
Mathare alikuwa ameenda mbeleni kama sijui. Sina, nilikueleza mbeleni alikuwa anakunywa dawa kitambo, lakini si alikuwa anakunywa kwa kazi yenye alikuwa anafanya kibarua tukua huko town.
Oh. Mm.
Sasa mimi sikuwa najua anafanya gurukanga. Hata akiniwa sikujua.
Hata mkidate au kuona ugoroki.
Alikuwa very handsome and very smart man.
Kai. Mm.
Unaona? Yaani unaona tu huyo mtu ako sawa juu anang'ara.
Mm. Mhm.
Yaani unaona mambo yenye nilikuwa nataka kukaa kusema ukidate mtu mambo ya unataka awe yani alikuwa anatimiza kila kitu.
Mm.
Unaona ako sawa.
Mm.
Unajua hakuna place I fail tukidate.
Yeah. Mhm.
Alikuwa sawa.
Mhm. Na hii wakati juu unajua hawa wazazi wake walikuwa wanajua situation yake kutoka mwanzo, na mbona walikuwa wanakuchukia na at least huyu mtu amepata mtu wa kumsaidianga?
Unajua
Mm.
unajua mimi senye alinioa akanipeleka kwao,
Mm.
mbeleni before sasa nioe, si alikuwa amegonjeka akaenda Mathare na akakaa sana kama miezi 3.
Mm. Mhm.
Sasa ni kama walikuwa wanaona hata aioa. I think aim yao ilikuwa ataishi hivyo bila bibi na watoto, atakufa hivyo akiwa bila mtoto.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa unaona.
Mhm.
Na wanda sasa walishindwa venye watafanya juu wameoa, wameanza kuzaa na bibi.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa no wonder walikuwa wananichukia juu hawakuwataka niolewe huko.
Okay.
Walikuwa wanataka, I think walikuwa wanataka wachukue shamba yake.
Mm.
Yeah.
Na hadi saa hii uko huko?
Hadi sasa niko huko.
Mm. Na maombi mumewahi jaribu ama kwenda hospitali mjue shinda kama inaweza tatuliwa?
Hospitali nimeenda, lakini unajua hospitali ni pesa.
Mm.
Ukienda huko hospitali Mathari, lazima ukuwe na pesa.
Mm. Mhm.
Sometimes sioni pesa. Sasa naonelea tu akunywe tu dawa tu, lakini mimi naweza omba mtu, hata kama mtu anaweza kujitokeza akuje tu anisaidie tu kwenda na yeye hospitali atibiwe apone. Mimi naweza kushukuru sana.
Mm.
Ndio maisha yetu irudi kawaida.
Kawaida.
Tulee watoto mikono wao, wasome, wakuwe na kozi zao.
Mm. Mm. Mm.
Mimi naweza tu furahia hivyo. Mimi kama kuna mtu anaweza kujitokeza akuja amsaidie aende hospitali apone, awe mtu mzuri, mwanaume mwenye unajua mwanaume akisimama kwa boma yake ni kila kitu anafanya, nataka bibi yake atamsaidia ni kidogo tu.
Mm. Yeah.
Lakini for now mimi ni kila mimi navanga skirt na navaa longi.
Mm. Yeah.
Mimi ni bwana na mimi ni bibi.
Bibi. Mm.
Unaona?
Mhm.
Juu sasa kama sasa hiyo wakati wenye haendi kazi na hakuna, mimi sina majani, pangu mimi sina majani.
Mm.
Sina majani yangu.
Yeah.
Majani yangu sijagawiwa na mama yake.
Mhm.
Na bado tuko na nguvu.
Yeah.
Sasa mimi hata nilikuwa naomba hata kama hatuna majani, hata kama atapona, tuende na yeye kwa majani, tunachuna majani mingi na yeye tutapata.
Mm. Lakini bora uko na amani ukijua kwamba ako sawa.
Niwe yeye bado nitakuwa na furaha kwa roho na nitakuwa na amani juu za kila saa ni stress.
Mm.
Unajua kwa wakati mwingine hata anaweza gonjeka apotee one week.
Mm. Kai.
Anapotea one week. Kuna siku alipotea one week.
Mm.
Alipopotea one week, nikamtafuta, nikaomba Mungu wangu amlete.
Mhm. Mm.
Uzuri alionekana na huko kwa mashambani na huko chini mashambani na ukiendelea zaidi.
Huko tu kwa majani.
Tuko wacha kwa majani, alikuwa anaelekea side za Thika town kutoka Gishagi kwao.
Haya.
Na ni mguu. Sasa akili nimemwambia aende. Yaani hajielewi saa hizo, hajielewi.
Mm. Mm.
Anakuwa mchanganyikiwa.
Yeah.
Sasa ni akasaa mtu msamaria mzuri ndio yeye akapeana namba ya brother yake ya simu.
Mm.
Ndio sasa tukapigua nyumbani tukamuendea.
Oh.
Na mvua ilikuwa mingi, alikuwa anakaa white.
Mm.
Alikuwa amenyeshewa na mvua kabisa. Hata ni bahati akagonjeka tu pneumonia, nikampeleka tu hapo kwa dispensary kako hapo. Ndio sasa nikatibiwa.
Mm. Okay. Lakini watoto hawajui baba yao ako na shida.
Watoto wangu nawaelezanga.
Mm. Okay.
Juu hata kuna wakati huyu wangu mkubwa msichana, hata kasi ati ni mama yangu alimchukua juu ati amepita ama ameenda sijui high school.
Mm. Mm.
Mimi niliogopa, nikaogopa asikuja kumshika kwa nguvu.
Oh.
Ndio nikamchukua kwa mamangu.
Mm.
Nikaogopa asikuje unajua mtu akiwa mgonjwa kichwa, hakuna kitu hawezi fanya.
Mm. Yeah.
Hata anaweza mchukua na amrape. Sasa akimrape, yani itakuwa shida itakuwa nini?
Mm. Itakuwa story ingine sasa.
Shida iwe itakuwa nini?
Mm.
Shida itakuwa wewe. Wewe ndio huo mtoto umefanya nini? Umetuma juu haumshughulikii.
Mhm. Mm.
Sasa ndio sana hata nikasema wacha akae tu na mamangu tu.
Mm.
Juu ya matatizo zingine kama hizo kuepuka.
Kuepuka. Shida ni unajua sasa shida ya mtu kama huyo, hujui hata kichwa italipuka saa ngapi.
Ujui.
Hata ukimwacha nyumbani unamwacha ako sawa, hujui kama saa yenye umeenda ama huko usiku katikati ndio mambo inageuka.
Hata kuna wakati usiku huwa halali.
Mm.
Anaamka saa 7 usiku anaenda huko Ngurumo.
Mm.
Huko Ngurumo kwa miao.
Yeah.
Anaanza huko kulima usiku na hata haoni kuna giza. Mimi kuna siku ile wakati nilikuwa alinipeleka Gicagi ndio akagonjeka mara ya kwanza.
Mm.
Aliamka akaanza kuchukua matawi ya maavocado. Anaweka kwa mangunia.
Kai.
Unaona?
Mm.
Kuchukua mahuti anaweka kwa maavocado, anaanza kuchukua anaweka kwa mangunia.
Mm.
Nikauliza mamake, "Mam," nikamuuliza hiyo siku nikauliza mamake nikamwambia, "Mam, hebu amka uone venye nini kijana yako anafanya."
Mhm.
Akaniambia hapana, hiyo huyo amezoea, achana yeye na ulale. Unajua mimi haikuwa kitu ya kawaida. Juu hata kama tuko huku town Thika tumelelewa na watu kama hao.
Mhm.
Si ati unaona ati mtu kama huyo hujui venye anafanya usiku, lakini unamuona tu mchana venye anatembea. Si unaona venye anatembea tembea.
Yeah.
Lakini mimi unajua ni kitu sasa ilikuwa witness.
Mm.
Ati anaamka usiku anaanza kuchukua mahuti ya avocado.
Mm.
Majani chai ya avocado anaanza kupeleka Ngurumo na mangunia. Ndio nikastukanga, nikashindwa hii. Sasa siwezi muacha juu huyu mtu umemzalia. Kuna watoto wake wanampenda bado. Unaona? Watoto wake wanampenda.
Mm. Mhm.
Lazima huyu baba.
Wow.
Yeah.
Wacha nikwambie, saa ingine mtu hukaa anajiuliza maswali mingi kulingana na vitu ambazo zinafanyika kwa maisha yako. Maana sasa hapa ni ulipata tu mtu mpenzi na akakupenda vizuri. Unaona hata alikuwa na bidii anakufunza hadi kazi ya kuchuma majani. Ndio at least mkuwe mnafanya kazi wote wawili, familia inaendelea vizuri. Lakini naye shetani ni nani? Pengine hata hii shida si ya kichwa venye tunasema. Maybe hata kuna mahali iko tu like wacha nikwambie siku hizi, wacha niseme maisha ni spiritual sana. Inaweza kuwa hata kuna mtu maybe hata kifamilia tu kuna sisemi ati ni hivyo, lakini maybe. Na ndio maana nilikuuliza kama umetafuta mambo ya kanisa, maybe kama mnaweza saidika kikanisa. Shinda pia hujui nani anasaidiana wa ukweli, maana siku hizi manabii wa uongo ndio wengi.
Wengi sana.
Kwa hivyo sasa huwa unafanya nini? Hiyo majani tu.
Saa hizi nafanya tu majani kuchuna. Angalau saa hizi imekatakatwa. Hii ni msimu wa kukata majani.
Mm.
Saa hii ni kidogo, imekuwa kidogo.
Mm. Mm.
Hata sijui sasa nitafanya nini. Juu saa hii watoto wangu ni kama wote wako nyumbani wamefukuzwa.
Mm.
Juu unaona sikia huyo mkubwa mwenye ako senior amefukuzwa kwa nyumbani.
Mhm.
Wana wengine hawa na hao wawili nimepewa notice watafukuzwa hii wiki.
Okay.
Sasa sijui nitafanya nini. Maybe Mungu tu anihurumie, anaangalia macho yake ya huruma,
Mm. Mm. Yeah.
atume tu malaika wake anisaidie.
Akusaidie.
Juu sasa wewe umefanya juu chini.
Mi nimejaribu yangu mpaka nimefika mwisho. Sijui saa nifanye nini.
Pole pole, maisha huwa anapanda shuka zake, na mtu asikwambie ati pia Mungu hupea mtu jaribu ambalo anawezana nalo. Mi nitakuhakikishia kwamba nitakwambia tu Mungu hajamalizana na wewe, na nikwambie kwamba vile tu umeshikilia huo jamaa, endelea kumshikilia. Kuna zawadi na najua hiyo shida itakuja kuisha siku moja. Kwani mtu anaweza zaliwa tu hivyo ati na miaka ati akuwe wazimu ati huko mbele mbele ati atumiange madawa. Hiyo si, lakini sasa akitumia hizi madawa bado huwa anafia tu.
Hata akitumia hizi madawa bado inafika. Sijui kama ni juu amekunywa for long ama ni juu amenini, zimemzoea kwa mwili. Bado yu goroka tu.
Ama inahitaji maybe dawa zingine strong.
Saa vitu saa hizi nimekwambia hii kitu lazima uwe na pesa.
Okay.
Unaona sasa lazima uwe na pesa ndio uende kwa daktari aweze kumtibu. Kila saa hii nataka pesa na saa hiyo pesa sina. Kila unajua saa hizi huyo mzee wangu anatumia wiki kilo 300.
Okay.
Kwa wiki si anatumia kwa wiki kama ni kila siku ni 300, kwa wiki anatumia pesa ngapi?
We.
Anatumia pesa ngapi kwa siku ni 300 hizo madawa. Juu ni aina tatu. Hiyo aina tatu kuna moja ya 120, kuna moja ya 100. Unaona?
Yeah.
Na kuna hiyo moja ingine. Unaona?
Na lazima azimeze kila siku.
Ya 80. Lazima ameze hiyo tatu kila siku. Anameza. Juu hata hiyo siku alikuwa amepotea, ilibidi nimpe hiyo dawa mpaka mchana ndio sasa alale.
Alale ndio akiamka ako sawa.
Alale ndio akiamka ako sawa. Hata wakati mwingine silalangi usiku.
Kwa hiyo
Ananisumbua kabisa. Ananisumbua kabisa mpaka anasumbua, lakini uzuri wake asumbui watoto. Mimi tu ndiye ananisumbua, ananiambia toka uende. Toka uende. Kama si wewe, unajua kuna unaweza fanya kitu too much mpaka unaboeka mtu, unaweza mpaka unaboeka sana. Unajua sasa hiyo wakati amekuwa hiyo wazimu. Anataka kila saa mlale.
Okay.
Hajui ama ni mchana ama ni usiku.
Hataki kujua.
Na sasa na unaona sasa hiyo mambo lazima uwe umeshiba. Sasa niambie kama huna hujakula. Unawezana?
Hawezi.
Sasa uwezani. Sasa inanibidingi sometimes hiyo niwe na sometimes naweza kosa pesa ya dawa. Na nikikosa dawa akasipomeza anagonjeka kabisa hiyo kichwa yake na anagonjeka kabisa asipokunywa hiyo dawa.
Okay.
Nakuwa niko na stress. Sina freedom, stress sana.
Pole. Sasa ungependa kwa mtu ambaye anakutazama, kwa mtu ambaye atakusikiza, ungependa kuambia hawa watu nini?
Mimi ningependa kuwaambia mwenye ananitazama ama mwenye ananisikiza, mwenye ako na hiyo utu, anaweza nisaidia angalau bibi bwanangu apone, mtoto wangu asome, wawe na maisha mzuri kuliko yangu, juu hata yangu si mzuri, ni ya stress.
Yes.
Wanaweza tu Mungu amsaidie tu, anisaidie tu. Juu hata kwenye watoto wangu wanalala, hata hakuna mattress. Na watandikia tu hivyo magunia chini na manguo.
Pole, pole. Na kwa kazi, ungefanya kazi gani?
Mimi naweza penda kufanya hiyo kazi juu kazi yenye nilikuwa naweza penda kufanya kazi ni hiyo ya kupika. Juu hata nilikuwa mtoto mdogo nilikuwa napenda sana kupika. Kazi naweza penda ya kufanya ni kazi ya kupika.
Hata kama ni yako at least upikiange watu chapati madondo hapo mchele nini.
Hata kama ni yangu nitaweka biashara yangu karibu na nyumbani juu ya watoto ama juu ya mzee nimuangalie. Naweza furahi sana, naweza fanya kazi yangu nipate pesa ya kuanzia biashara hata kama ni kadogo tu. Ya angalau tu mahitaji ya familia yangu. Na ndio saa niweze kununua mpaka madawa za mtoto wangu, ndio saa mzee wangu saa nikimpea madawa Hata angalau tunaweza pika na yeye hiyo kazi tunafanya kazi na hiyo kazi tunaweza fanya na yeye. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Lakini mother-in-law hakushiki mkono kwa njia yoyote?
Mother-in-law hanishiki mkono tena, kwanza hakuwa anataka bwanangu aoe.
Yeye anakuwekea tu lawama juu ya kupata watoto.
Ni kama hakuna. Eh, yeye ana shida akinitusi, kazi yangu ni kuzaa kuzaa kuzaa.
Okay.
Hiyo ndio shida. Kuzalia kijana wake ndio shida. Na watoto ni baraka. Juu haujui ya Mungu.
Hata anafaa kushukuru Mungu ako na wajukuu. So mi ningependa tukimalizia upeane namba kwa hawa watu in case wenye tumesema wa mambo ya kazi, ama kwa mtu hata unajua hatuwezi jua hata nani ataona video. Pia mtu anaweza saidia kwa hii mambo ya hospitali ya baba watoto. Maybe ya Mungu afungue njia akuwe sawa, aache kuwa juu ni mtu ako na bidii ya maisha.
Ako na bidii.
Na huenda kuna mtu pia alimkamata mahali hivyo. Siku hizi mambo ni mingi, Mary. So peana namba yako kwa mtu yote anataka kukureach out.
Sasa mwenye atataka kunifikia anisaidie bwanangu apone, watoto wangu wasome, wawe na malezi bora. Naweza furahia sana. Namba yangu, na Mungu atambariki. Namba yangu ni 07 45 18 73 07.
Rudia.
07 45 18 73 07.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pole sana kwa vitu ambazo zimeweza kufanyika, na ninaamini Mungu anaweza akakufungulia njia upate pia hiyo furaha, maana hakuna mtu ambaye huwa ana furaha akiona mtu anapenda anahangaika. Na pia ungetaka watoto wako wote uwalelee pamoja, wacha ati wengine wako kwa mamako, wengine uko na wao. Najua ni tamanio lako ukae na wao wote, wakikula, wakisoma, na pia baba yao ako sawa.
Ningetamani sana. Hata mimi ningetamani sana niwalee wote pamoja. Ndio hata sisi venye tumelelewa, sisi wote tumelelewa pamoja na madugu zangu na madada zangu tumelelewa pamoja. Hata mimi ningeomba tu tuwalee pamoja, wacha kuwa wengine kwetu, wengine wako kwa kina mzee wangu.
Na itafanyika.
Sasa ningependa hata mimi nilee watoto wangu pamoja, ndio angalau wajuane na wawe wanajua huyu anataka hivi, huyu anataka hivi. Unajua mkijuana, mkiwa mnaona babako na babako, mkijuana hata mtaheshimiana. Na mtapendana.
Sawa. Shukrani sana Mary, ubarikiwe na Mungu atafuta machozi.
Amen. Hata mimi nimeshukuru sana na hata wewe ubarikiwe sana.
Amen. Haya. Story of Mary. It is traumatizing, it is worrying at the same time because she doesn't know what is really happening in her family. And kukaa tu hivyo hivyo tu hajui what is the real problem is, is even worse. Maybe you are out there, you are watching this video, you are a medical doctor, you are someone who's in Mathare. Mtu anaweza tu shika mkono tujue shida ya baba watoto ni gani, because it's not even okay for kids growing at wao wako kwa hawa, pia yeye hayuko comfortable. Her story is one that is traumatizing, as I've said. In a spirit, whichever way unaweza shika mkono spiritually, in a way that itamsaidia, si ati you take advantage pia. Let us hold her hand. Kama ni kazi tumpe, kama ni nini tumpe, at least aweze kukua in a good position to raise her family ikiwa pamoja. That has been her story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. See you in the next video, and do not forget to subscribe and to support this woman. Thank you.